Kenda. Unaweza ukajiuliza sasa Shomari Kapombe alikuwa anachezaje hapa?
Nakati pale Mwaikenda alivyoishika
Wydad Casablanca kukurupuka jua kumchukua Selemani Mwalimu.
kumchukua Selemani Mwalimu.
Umeona? Yakubu umemwona huyu?
Nimeona.
Umeona? Abeli alikuja kama Yakubu.
Mimi nafikiri Abel alikuwa bora zaidi.
Umeona? Abeli ukija kwa upande wetu sisi wanamume, unaweza ukasema sisi tunajipendelea. Kaangalie national team ya wanawake, kaangalie na soka, umeona na soka.
Badilisha mawazo Aucho na kukubali kuendelea kuchezea Tanzania ni kipi?
Ni kweli bado sijawajua, ila kwa kuondoka kwa Ateba nimefurahi.
Sasa Miraji nitaka nikuulize. Ateba alikuwa na tattoo ya Simba inakuwaje? Kibalia.
Viongozi wataki kupokea maoni. Maona yani wakiamua wao ndo yamefika juu kwa juu. Sisi tunatembea tunawaona wachezaji wetu, vitu vingine tunatakiwa tujiulize. Kwa nini wakifika unyamani viwango vinashuka?
Yani kwa nini wakitua tu wanakuwa
Viwango vyao ni mgumu sana. Kwa sababu ni mchezo ambao wa mtoano, ni ngumi jiwe. So hatuna sisi.
Vikao vingi ni kwenye kununua soko.
Sisi vikao vingi kwenye kununua, na kwenye kununua vikao vinakuwa vingi kwenye maslahi binafsi.
Tenteni.
Kwenye maslahi binafsi. Shabiki wale wakubwa wanaosikilizwa na uongozi wa Yanga hawakulizika na lile jambo la kumpa muda yule bwana, la kumpa muda.
Jambo la kumpa muda Musa Bala Conte.
Wakaona hapana, hapana.
Wakasema hapana. Karibu Finest, karibu Touchline, mahali pekee ambako mimi na Miraji tunaonekana mbele ya kioo chako kukuletea taarifa za kimichezo ambazo zimekamata ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Jana tumecheza kama taifa chani. Taifa Stars ilikuwa kibaruani kumaliza mchezo wetu wa mwisho. Baada ya hapo tunaelekea robo finali kwa sababu sisi tulifuzu toka mchezo wa tatu. Huu wa jana ulikuwa ni mchezo kwa ajili ya kupasha misuli, nikimaanisha kwamba matokeo yote yalikuwa hayatuathiri kwa namna yote, lakini dirisha la usajili ambalo limefungwa la kimataifa juzi tayari limeshakuwa la moto na tetesi zimekuwa nyingi, kila mmoja afunge mahesabu ya mchezaji ambaye amemuingiza na mchezaji ambaye ametoka. Mengi ambayo tuliyazungumza jana, leo tumekuja kuyakandamizia, lakini kwambie kabla ya kuanza kukandamizia, tunawezesha na baba ya bima nchini Tanzania MJN Insurance. Hawa wanaokupa bima kulingana na changamoto zako. Iko bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, bila kusahau bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi. Inapatikana MJN Insurance, ambao hawa utawapata makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kwa njia nyepesi na rahisi kabisa, kabla hujanyanyuka kutoka nyumbani, scan QR code hii hapa upate bima zote ambazo nimekutajia na zaidi ya hizo, bila kusahau ya kwamba nambari ya mawasiliano ni hii hapa, na kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, wanakupa bima katika masaa 24, muda ambao wewe utakuwa unauhitaji. Ila usisahau ya kwamba ukihitaji muonekano kama wa Miraji unaoona hapa juu, unaona hapa juu, unapatikana kutoka pale Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupatia mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu pamoja na kupamba harusi wa kiume peke yake. Hawa wanapatikana makao yao makuu Ilala jijini Dar es Salaam, mtaa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji mara moja, Che Guevara. Kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wazima nyumbani?
Wa afya, wa afya, alhamdulillah, alhamdulillah.
Nataka nifanye mpango wa kuja kumuona shangazi yangu Naji.
Najma.
Nataka nifanye mpango wa kuja kumuona Miraji.
Hatari.
Jana tulikuwa tuna mengi ya kuzungumza, lakini jana pia zimekuja stori nyingi sana, lakini kabla hatujaanza kuzichakata zile zingine, jana tumecheza mchezo wetu wa mwisho na tumetoa suluhu ambayo ilikuwa haina athari yoyote kwenye timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Ndio.
Na robo finali ndio mchezo ambao unaofuata. Umeonaje mchezo wa jana? Tathmini yako kwa Taifa Stars kuanzia mchezo wa kwanza mpaka ule wa jana tunamaliza.
Cha kwanza tuwape pongezi benchi la ufundi na wachezaji na viongozi walioiandaa national team.
Kabisa. Ndio.
Wamefanya kazi nzuri sana mpaka timu kufika hatua ya robo finali na kuongoza kundi letu na kuruhusu goli moja.
Ndio. Ndio.
Toka Tanzania
Imesimama kama nchi.
imesimama.
Ni rekodi.
Tuingie kwenye mifumo ya soka la Afrika.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza tunaongoza kundi kwenye group stage bila kupoteza mchezo hata mmoja.
Bila kupoteza hata mchezo mmoja. Hata mmoja.
Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa national team.
Yaani
Tunaona vilabu vyetu vinafanya vizuri, lakini national team tulikuwa tunasuasua sana.
Ndio.
Ni mwanzo mzuri, vijana wana morali. Ukiangalia mchezo wa jana, kuna wachezaji wengi wamepewa nafasi.
Ndio.
Ukimwangalia Lusajo Mwaikenda, unaweza ukajiuliza sasa Shomari Kapombe alikuwa anachezaje hapa?
Wakati pale Mwaikenda alivyoshika nafasi yake pale.
Ukimwangalia bwa mdogo Pascal Msindo, unaona kabisa Shabalala alikuwa anachezaje hapa. Sijui unaelewa. Ukimwangalia Ahmed Pinipino, unaona kabisa da, huyu bwa mdogo mbona anakuja vizuri sana. Sijui unanielewa. Ukiangalia kina Ahmad Ailika, nafasi waliopewa, unaona kabisa wanapambana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninachofurahi, wale wachezaji ambao wanaopata nafasi chache, wanavyopata nafasi kubwa wanaenda kuonesha kitu. Umeona? Yaani dosari, umeona ni ndogo sana kwa wale ambao wanaopata nafasi kubwa. Kwa hiyo timu ina morali. Wale wasiopata nafasi wakipata nafasi wanaenda kukuonesha, na wale ambao wanaopata nafasi wanaenda kukuonesha. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia kwenye hii michezo minne, yani tumeonesha kabisa Chagamba kama kweli sisi tupo nyumbani na kweli sisi tunahitaji kufanya vizuri kwa michezo ijayo inayofuata. Timu ina morali sana. Sijui unanielewa Chagamba Mashabiki tunaendelea kukumbushana na tunaendelea kwenda viwanjani, lakini bado idadi ni ndogo sana.
Ndio.
Tunawadondosha
Ukilinganisha na kwamba mashindano ni ya kwetu na kile ambacho timu ya taifa imekifanya hatuendani nacho.
Hatuendani nacho. Wachezaji wanatudai sana. So sisi kuwadai wachezaji, wachezaji ndio wanatudai sisi, kwa sababu kwenye michezo minne umeona pointi 10 wameweka pale, na ukija kuangalia michezo back to back, kila mchezaji anaopata nafasi anaenda kuonesha kitu kikubwa, ila sisi ndo hatuoneshi. Sasa haya mengine yote yamepita, twende tukaoneshe katika mchezo wa mtoano.
Robo finali.
Twende tukaoneshe Yaani mchezo kesho, leo tumemaliza pale tiketi sold out.
kwenye robo finali.
Wachezaji sasa tukawadai sisi. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye michezo minne wachezaji sisi ndo tunadaiwa.
Tunadaiwa.
Sasa sisi tukalipe deni kwenye mchezo ujao. Tukalipe deni ujao.
kwenye mchezo
Tumeona wachezaji wasiopata nafasi, unaona kabisa. Unaweza ukasema hawa ndo kila siku walikuwa wanacheza, kila siku wanapata nafasi. Umeona wale wanaopata nafasi wana mwendelezo mzuri. Kila siku unatamani wacheze wale wale. Benchi la ufundi unaona kabisa lina morali. Viongozi unaona wanashindwa, umeona kwenda huko kwenye makampeni yao. Ushanaelewa? Wapo pale Benjamin Mkapa. Sasa kwa nini sisi hatuendi Benjamin Mkapa?
Na mpira tunasema tunaupenda.
Mashabiki sisi ndio wenye mpira wetu, kwa sababu sisi ndio wachezaji wa 12. Uwezo ukasikia Karia ni mchezaji wa 12.
Hapana.
Uwezo ukasikia Mwana FA mchezaji wa 12.
Hapana.
Ila mara moja ndio mchezaji wa 12. Umeona? Sasa kwa nini sisi wachezaji wa 12 hatuendi kucheza vizuri kwenye namba yetu? Tunawakosea wachezaji wetu.
Miraji, katika kitu ambacho mimi nasema mimi nafikiri niseme kwamba kizazi ambacho nipo mimi ni kizazi bora, kwa sababu nimeshuhudia maajabu mengi sana ya klabu za Tanzania, lakini ajabu lingine ambalo nilikuwa sijalishuhudia ni timu ya taifa. Ukiangalia katika misimu kadhaa hapa tumekuwa ni watu wa kufanya maajabu sana. Tulienda AFCON takriban mara mbili, lakini tumecheza chani ambayo chani, yani imekuwa ni chani ambayo unajua chani nyingi tulikuwa tufuatiliwa Tanzania. Kwanza hazikuwepo nyumbani, lakini pia tulikuwa tufanyi vizuri. Sasa hivi Watanzania wengi ambao wanaufahamu kweli mpira wanajivunia timu yao ya taifa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tujisifu ya kwamba tulikotoka na tulipo tunaiona njia mbele.
Ni kweli njia mzuri. Kikubwa Chagamba kukumbushana twende viwanjani. Mchezo ujao ni mgumu sana kwa sababu ni mchezo ambao wa mtoano, ni ngumi jiwe. So group stage kusema hapa nitaokota moja, pale nitaokota nne, pale nitaokota mbili, mahesabu yangu yatakuwa vizuri, nitafuzu. Mchezo unaofuata dakika 90 zikiisha weka pale.
Miraji, tukitoka huko, aliyekuwa rais wa TFF ni rais pia wa TFF kwa miaka mingine tena hapa mbele. Moja kati ya speech ambazo amezungumza baada ya kupewa kiti chake tena, amesema kwamba yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa amesamehe, na nyie endeleeni kuzungumza. Kazi aliyopewa ni hii, kusimamia mpira wa miguu Tanzania, lakini hawazuii nyie kuzungumza. Zungumzeni.
Ni kweli.
Yeye amepewa kazi ya kusimamia mpira peke yake.
Unajua kuzungumza ni jambo zuri, lakini usivunje sheria.
Ndio.
Kwa sababu ni moja ya maoni. Sijui unanielewa. Yule ni kiongozi, sio kila kitu anakijua.
Ndio.
Umeona, unaweza ukaona umezungumza kitu kidogo kwa sababu ya udogo wako. Lakini kile kitu kikaa kikubwa, umeona, na akakifanyia kazi.
Yani kikajenga.
Bwana, hiki kitu nilimsikia mara moja. Subiri nikifanyie kazi. Akakifanyia kazi kikajenga. Kwa hiyo kwenye kuzungumza kaongea ni sahihi, yule ni kiongozi anapokea maoni, umeona, ya watu ambao anawaendesha na watu ambao walomkabidhi mpira wake. Kikubwa usivunje sheria.
Miraji, Wallace Karia alikuwa anastahili kurudi tena kuwa rais kwa mara ya pili.
Na kama alikuwa anastahili, ni vipi ambavyo unaviona alivifanya ni vikubwa kwenye mpira wa Tanzania kiasi kwamba watu walikuwa wanatamani kumuona tena, maana kapita bila mpinzani.
Chagamba, ukija kwa upande wetu sisi wanamume, unaweza ukasema sisi tunajipendelea. Kaangalie national team ya wanawake, kaangalie na soka, maona na soka la wanawake kwenye ligi ya ndani. Kaangalie tu hivyo. Hivyo vingine mimi wala sitaki kuvizungumzia. Kaangalie kwenye uongozi wake yeye, soka la wanawake. Alafu rudi nyuma, maona kwa viongozi waliopita, kaangalie soka la wanawake. Sijui unaelewa, mimi sitaki kuzungumzia hivyo vitu vingine.
Yaani kwa kweli kipimo ni hicho tu.
Nenda kaangalie soka la wanawake. Ligi ya ndani, sijui unanielewa? Na timu za taifa za wanawake. Miaka 17, 21, umeona 25 kwenda juu. Nenda kakague. Sijui unanielewa? Hivyo vingine vya Afcon, sijui kajenga kituo gani, hivyo viache. Nenda kwa wanawake.
Yaani hivyo tuseme kama havipo.
Aya, hivyo kama havipo nenda kwa wanawake. Alafu karudi nyuma, rudi nyuma kwa viongozi waliopita kwenye soka la wanawake.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Sijui unanielewa Chagamba. Yeye binadamu Karia. Zipo sehemu anateleza. Lakini sehemu anazoteleza ndo kama sehemu anajifunza. Sijui unanielewa eh? Sio kila kitu Karia anapatia, lakini vingi kwenye soka letu anapatia. Sijui unanielewa? Soka letu lilipotoka na linapokwendea, angalia sasa hivi mchezaji wa ndani. Sijui unanielewa? Za ndani tu. Usajili wa Ahmed Pinipino milioni 200 katoka KMC. Sasa rudi miaka ya nyuma kwa viongozi waliopita.
Ilikuwaje kwenye usajili?
Ilikuwaje? Ya, wewe unataka kuniambia milioni 200 ya sasa hivi na 2016, wewe unataka kuniambia ile na hii imepishana sana?
Hapana.
Sio kweli, haikupishana sana. Labda unizungumzie kwenye miaka 90 huko. Labda miaka ya 90.
90.
2016 Chagamba si ndo wake na Mrisho Ngassa. Mchezaji anauzwa milioni 50. Sijui unanielewa. Sasa hivi Pinipino.
Kwa kifupi Miraji, tuseme kwamba misingi na mifumo ambayo alitengeneza Karia ndio imeufikisha mpira hapo ulipokuwa, kwamba umekuwa thamani sana. Kwa sababu Miraji, tukubaliane, kwanza ligi ya Tanzania ilikuwa haifuatiliwi sana.
Ya. Chagamba hiyo binadamu TFF kuna sehemu wanateleza na hata kuja kuangalia sehemu ambazo wanazoteleza sana ikianza NBC na CRDB. Umeona?
Lakini kwenye kusimamia
Utakuta kelele ya marefa, ratiba zao wanavyopanga, umeona zinakuwa miaisho miayusho. Umeona? Kwa hiyo hilo jambo aliangalia, lakini ukija kuangalia kwenye mpira wetu kwenye kutanuka, Karia vingi sana kafanya mzee wangu.
Miraji, kuna jambo ambalo nafikiri watu wengi sana wanatamani kulisikia. Jana zimepitishwa sajili nyingi sana kuja kwenu Msimbazi.
Ndio.
Wachezaji wengi sana wamehusishwa na kusajiliwa, lakini tukianza na Selemani Mwalimu.
Ndio.
Selemani Mwalimu unamkumbuka lakini?
Namkumbuka.
Yaani wanasema msimu mmoja au mwaka mmoja kwa mkopo anakuja unyamani pale kwenu. Umeisikia hiyo?
Nimeisikia kama ulivyoisikia wewe. Na sisi tutaiweka kama kwenye tetesi.
Ndio.
Official tutasubiri, tutasubiri, tutaangalia.
Ni official Miraji, mimi nakuthibitishia sasa.
Ni official kwako wewe.
Ndio.
Basi mimi nitasubiri unyamani wanithibitishie wenyewe. Kwa hiyo mimi leo nitaongea kama ni tetesi.
Miraji utako. Ndio.
Chagamba, kitu anachokifanya Mo, mimi simdai. Nishasema Chagamba, sajili za ndani za Simba takriban misimu mitatu hatujawahi kufanya sajili mbovu. Tunamchukua mchezaji aliyokuwa tayari.
Ndio.
Sijui unanielewa? Hata sajili za nje katika wastani misimu miwili, ukiacha misimu ya nyuma kina Sawadogo, angalia msimu huu ulioisha na angalia na msimu huu ambao unataka kuanza. Msimu ulioisha angalia tulivyowachukua wakina Agostino Kojefa, umeona wakina Mavambo, umeona wakina Jean Charles Ahoua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Angalia wachezaji ambao wametoka kucheza na ukija kuangalia kwao wamefanya vizuri. Na hata ukiangalia msimu huu, sijui unanielewa, unaenda kumchukua mchezaji kama Maema, national team unamuona.
Yaani anacheza, yani manake anamalizana na chana anashuka.
Sijui unanielewa eh? Yeah, unaenda kumchukua Kante. Umeona anaagwa na Waarabu analia, usifanye masiara sehemu Mwarabu kulia ujue. Sijui unanielewa bwana Chagamba?
Kwamba Arabu analia.
Wewe Waarabu analia. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tunaenda kufanya usajili wa mdogo. Umeona wa Morris. Umeona Abraham.
Abrahamu.
Umeona unaona kabisa dogo yupo tayari. Sehemu alipotoka alikuwa anacheza, kaja Simba kafanya majaribio, tumejilizisha. Kwa hiyo 90% wachezaji tuliowachukua wapo kwenye viwango bora kabisa. Lakini mimi naye tunatakiwa tujiulize, kwa nini wakifika unyamani viwango vinashuka?
Yaani kwa nini wakitua tu wanakuwa sio wale?
Viwango vinashuka. Umeona? Wachezaji tunasajili wengi.
Na wapo tayari na kwenye zile namba muhimu. Sijui unanielewa. Lakini wachezaji hao wao viwango vinashuka kwa ghafla sana. Umeona? Wachezaji ambao wanaopata nafasi wanakuwa kwenye mwendelezo mzuri ni wachache. Umeona ukiangalia golikipa wetu, umeona Musa Kamara, sijui unanielewa.
Akaingia Jean Charles Ahoua, akaingia Yusuf Kagoma pale.
Ukimwangalia Jean Charles Ahoua, ukiangalia Yusuf Kagoma, lakini ni wachezaji wengi tuliwaimba na walituonesha ni wachezaji wa aina gani.
Ambao
Umeona? Na hatukutarajia kabisa wale wachezaji ambao waliocheza msimu ulioisha, umeona, kama watapata nafasi kwa msimu ambao unaofuata. Maana yake kama kina Fabrice Ngoma, tulijua namba anaenda kucheza kina Mavambo. Angalia kilichotokea.
Ikabidi arudishwe tena yule yule.
Kwa hiyo tunatakiwa tujiulize. Umeona? Mo anasajili vizuri, si ndio? Kwa nini wachezaji hawa wakifika unyamani chuma inakuwa chini? Sijui unanielewa?
Sasa hapa Miraji atakiwa sasa apewe mamlaka na
Chagamba ndo tunarudi pale pale. Viongozi wa Simba wanatakiwa wakae chini ili jambo walifanyie kazi. Sisi hatupendi kila siku kuwanyoshea vidole. Umeona, sisi soka letu tunalijua na soka letu wao wanalijua vizuri kuliko sisi tunavyolijua. Kwa nini Simba yetu hii sasa hivi inakuwa inaendeshwa, umeona, kibaharia sana?
Kibaharia?
Viongozi hawataki kupokea maoni. Umeona, yani wakiamua wao ndo yamefika juu kwa juu. Sisi tunatembea tunawaona wachezaji wetu vitu wanavyovifanya, umeona, nje ya kambi ni hatari. Kesho na kesho kutwa mchezaji ukimwona ka drop unaona, mimi nilijua.
Ilikuwa sahihi, huyu tunakutana naye sehemu fulani
Mimi nilijua. Na viongozi unaenda kuambia, lakini wao hawafanyi utafiti. Sawa, maneno ya mara moja unaweza kusema labda kama anaochonganisha, si ndio? Kwa nini wewe usifanyie utafiti wa kwako mwenyewe ukajilizisha?
wa kwako mwenyewe.
Sijui unanielewa? Mara moja kila siku analalamika hili jambo. Subiri mimi nifanyie utafiti, ukajilizisha. Tunaenda kumchukua mchezaji kama Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye yupo tayari. Umeona, tunaona kabisa katoka hapa Selemani Mwalimu akiwa kwenye kiwango bora sana. Wydad Casablanca kukurupuka juu kumchukua Selemani Mwalimu.
Kumchukua Selemani Mwalimu.
Umeona, Selemani Mwalimu kweli kastahili kwenda Wydad Casablanca. Ukiangalia umri, umeona, ukiangalia kimo, ukiangalia nguvu, ukiangalia vile vile ufungaji. Wafungaji wapo, maseka, washambuliaji wapo wengi hapa Tanzania.
Wako wengi.
Hata mimi mara moja unaweza kanichukua kanivesha jezi namba 9, cheza mbele. Mimi ni mshambuliaji, lakini naweza kuwa mfungaji.
Hilo swali utafunga, ila washambuliaji wengi, yani waenda golini.
Umeona, wafungaji kwetu sisi ni wachache. Umeona, katika ni washambuliaji ni wengi. Ni wengi. Lakini katika hao wachache ndio mmoja wapo Selemani Mwalimu. Nakumbuka kabisa Chagamba mzee wake aliongea nini. Yule ni mzazi, unajua. Ukimwona mzazi mpaka anaongea kauli kama ile, Chagamba, yani kuna vitu vingi sana kavipitia ambavyo vimemuumiza na kashindwa kuvumilia mpaka kaenda kuongea. Na tukumbuke kipindi kile anacheza Fountain Gate ndio mitihani ile imemkuta. Haya unyamani huku itakuwaje? Kwa hiyo viongozi wanatakiwa walielewe. Babake Selemani Mwalimu aliongea nini na wao wametumia nguvu gani bwa mdogo kumrudisha nyumbani. Sasa kama bwa mdogo wamemrudisha nyumbani, kumbuka kabisa mzee, umeona, hakuridhika.
Hakuridhika na alisema anatamani mtoto wake asirudi tena kucheza huko.
Hakuridhika, umeona, na kile kitu. Sasa viongozi wa Simba wanatakiwa wakamuoneshe babake Selemani Mwalimu hapa unyamani ni salama kwa mwanao. Sijui unanielewa. Na sisi tumemchukua Selemani Mwalimu kwa mkopo wa mwaka mmoja, si ndio? Sasa mkopo huo wa mwaka mmoja tupate faida kwa Selemani Mwalimu. Sijui unanielewa. Wydad Casablanca usifanye masiala kwa kuuzia mchezaji wao. Selemani Mwalimu ana miaka 4 Wydad, ujue. Ana miaka hii?
Yaani ni mtu ambaye walikuwa wanaangalia mbali zaidi.
Ya, ana miaka 4. Sasa kwenda kuvunja kibubu kwenda kumchukua Selemani Mwalimu Wydad. Mzee wangu amna hapo B.5 uweke ujue. B.5 uweke. Na mchezaji wa B.5 usajili wake mshahara amna milioni 40.
Miraji
Sasa kama tutafika hatua hiyo ya kumnunua, basi Chagamba tuoneshe ndani ya msimu mmoja. Hata hela yetu tunavyopeleka tuone kabisa ipo sahihi. Mimi Chagamba sina hofu na usajili wa Selemani Mwalimu, na tetesi za ndani nimezisikia. Umeona?
Pinpino naye.
Pinpino, Ahmed Pinpino, Ahmed Ali kapata wajina unyamani.
Lakini pia kuna Yakubu golikipa ambaye anadakia chani.
Sijui unaelewa, Na nimesikia tetesi ya Yakubu, lakini Chagamba kumbuka, umeona Yakubu, umemwona huyu?
Nimemuona.
Umeona Abeli alikuja kama Yakubu.
Mimi nafikiri Abeli alikuwa bora zaidi.
Umeona Abeli alikuja
Usini Abeli alikuwa ndio.
kama Yakubu, sehemu alipotoka kaonesha, kaja unyamani kacheza sijui mechi mbili na kaonyesha. Bado tupo naye. Lakini tuangalie anapata, umeona, nafasi ya kucheza. Sawa, Umeona Kamara anapata na anaonesha kitu kikubwa. Lakini Chagamba anakuja Yakubu, ni kipa mzuri, national team tunaona kabisa na daka, JKT anadaka, umeona hatuna hofu na Yakubu. Lakini Chagamba, hawa wachezaji tunawalinda vipi? Umeona wanavyopata nafasi wanaonesha viwango vyao vilivyokuwa bora. Umeona pale wapate nafasi wakikaa golini watatuonesha.
Kwamba asipokuwa anapata nafasi ya kucheza kiwango kitabakia vile.
Unaweza kuja kushangaa kashuka chini kabisa. Tumemwona Ali Salim kipindi Manula kaumia, Ali Salim anacheza, kacheza mpaka na Wydad, alikuwa na kiwango bora sana. Lakini angalia msimu huu katika ile michezo aliocheza.
Kuna mchezo mmoja alipewa.
Angalia Chagamba, mchezaji yoyote anayefanya mazoezi anayekosa mechi akicheza atakuonesha kama huyu ana mechi ya ushindani. Wala sikongopee mtu.
Yaani atakuonyesha yuko fiti.
Tumemwona Mpanzu. Tumemwona Mpanzu kakaa miezi sio mitatu sio minne tu. Miezi michache sana Mpanzu kakaa. Lakini tumeona mpaka Fadlu katoka mbele anasema siwezi kumpa Mpanzu dakika 90 bado.
Na yule ndo alikuwa ajitahidi mazoezi anafanya. Bado huyu.
Umeona, nitampa 30, nitampa 50, nitampa 70 mpaka atafika huko mnapotaka nyinyi. Na kweli kila dakika anazopewa Mpanzu ndo anatuonesha kitu. Anatuonesha kitu mpaka kafika mpaka sasa hivi kwenye asilimia 45. Bado hajafika 70, tunaangalia msimu huu. Kwa hiyo Chagamba, hawa wachezaji wanaokuja wana viwango vikubwa sana. Viongozi inabidi wakae chini wafikirie. Umeona? Chagamba, mimi siwadai kwenye sajili ya Simba. Siwadai hata mchezaji mmoja. Umeona, sajili zote tulizofanya ni bora, za ndani bora, za nje bora. Lakini Chagamba, wachezaji wa Simba hawana ulinzi. Umeona? Na wanashindwa kukumbushwa majukumu yao. Umeona? Sijui unanielewa nini maana nguvu moja? Umeona nini maana Simba? Hapo unatakiwa upite. Hapo unatakiwa upite.
Upite. Usipafanye pa kuzeekea.
Sisi ndo asili yetu hiyo. Wapo wachezaji wanachukua muda mrefu lakini wakihitaji kuondoka kila la kheri. Wakina Jonas Mkude wala hatuna shida nao. Wakina Hussein Shabalala wala hatuna shida nao. Sijui unanielewa. Wengi wamepita, wakina Emmanuel Okwi, wakina Chama, wakina Luis Jose Miquissone, wala hatuna shida nao. Na ni mabalozi wakubwa sana wanapokwenda huko kwao. Mwangalie Chama sasa hivi anaporopoka kuhusu Simba. Sijui unanielewa. Unaona kabisa anajilaumu kwa nini alienda Yanga. Kila mchezaji anamshawishi nenda kachezee Simba. Sasa hivi Chama kwa sababu gani? Sisi Chagamba linapokuja swala la maslahi kwako wewe na klabu, sisi hatuna hiana.
Nenda katafute maisha mengine.
Nenda katafute maisha mengine. Sisi hatuna kikao cha mjomba, mama wala shangazi. Hatuna iko sisi.
Yaani hamna vikao vingi kwenye kuuza, kununua sasa.
Hatuna sisi.
Vikao vingi ni kwenye kununua soko.
Sisi vikao vingi kwenye kununua, na kwenye kununua vikao vinakuwa vingi kwenye maslahi binafsi.
Tenteni.
Kwenye maslahi binafsi.
Miraji, kuna taarifa tuliwahi kuizungumza kama ni wiki moja hivi hapo nyuma kuhusiana na Khalid Aucho baada ya kuachana na Young African, akasema ya kwamba kulingana na kile ambacho Yanga wamenifanyia na kile ambacho nimekifanya pale, wakaamua kunienzi, mimi sitokuja kuchezea timu yoyote hapa Tanzania kwa kuenzi kile ambacho walinipa Young African na kwa heshima mimi kucheza pale, sitocheza timu nyingine hapa Tanzania.
Ndio.
Na tukazungumza mengi ya kwamba huenda alikuwa anaogopa atakapokuwa anakutana na timu kama Young African kama mpinzani wake itakuwaje. Tukazungumza mengi na tulitoa maoni yetu kulingana na kile ambacho alikizungumza yeye, lakini tetesi zinasema ya kwamba Aucho na Singida Black Star, tetesi za kwanza sisi kuzitoa kipindi kile ni kwamba zinaenda kukamilika kwamba Aucho anaenda Singida Black Star. Moja kati ya vitu ambavyo anahitaji kuuliza cha kwanza, Singida Black Star itakuwa ni timu ya namna gani ikiwa na Khalid Aucho, na kitu cha pili kilichombadilisha mawazo Aucho na kukubali kuendelea kuchezea Tanzania ni kipi?
Ni kweli Khalid Aucho mara kwanza alipelekewa ofa na Black Star. Ile ofa akakaa chini na uongozi wake wakaikataa. Maana akaja kutoa tamko kama yeye hatocheza timu yoyote kwa heshima ya Yanga, kwa sababu atapokutana na Yanga anaona kama vile anaenda kulipa uadui.
Hatocheza timu yoyote hapa kwa heshima ya Yanga. Yani kama usaliti fulani hivi.
Maona ya kama usaliti fulani. Iko kitu yeye kwenye maisha yake alikuwa akihitaji. Na aliongea kwenye peji yake, maona na kwenye chombo tulimuelewa vizuri Aucho.
Na kwenye chombo.
Lakini Chagamba, sisi tunajua Aucho kwa nini kakubali lile dili la kurudi Singida Black Star.
Kwa nini?
Kuna timu moja kubwa juzi hapa imecheza mchezo huu.
Mmoja. Mmoja.
Kuna mchezaji kachukua nafasi ya Aucho. Mashabiki wale wakubwa wanaosikilizwa na uongozi wa Yanga hawakulizika na lile jambo la kumpa muda yule bwana, la kumpa muda.
Jambo la kumpa muda Musa Bala Conte wakasema hapana, huu muda wa kumpa eneo lile
Wakaona hapana, hapana. Fanyeni juu chini. Fanyeni juu chini kwanza, msogezeni kwanza makao yetu makuu ndogo.
akae pale kwanza.
Akae pale, kama hii miezi 6 tumuelewi. Ile tunavuta kwanza tu amalizie kwanza.
Rudi hapa kijana. Ndio.
Alafu tukae chini tujilizishe mwingine kwenye mbadala wake. Sijui unanielewa?
Kwa watu kama wamepiga darubini wakaona kama kitakuwa kitu cha kusikilizia sikilizia.
Wakaona hapana, hapana. Mwezi wa kwanza sio mbali. Tutacheza michezo michache sana. Alafu sasa hivi si unajua usajili wa sasa hivi, ukitoka huku ukaenda huku unatwanga mashindano yote. Champions League unatwanga, shirikisho unatwanga, NBC, CRDB, mashindano yote unatwanga.
Sawa sawa. Makombe ya ndani unatwanga.
Sasa msogezeni hapo karibu. Msogezeni. Kweli bwana yule kusogelewa, kupewa, mbona mikakati ya vita ipoje, akaona kama ndio ipo hivyo, sawa, mimi narudi.
Kumvuka ni rahisi. Freshi. Kwa sasa huu ni mzunguko.
Kama mikakati ipo hivyo, mimi narudi.
Mzunguko. Kama kurudi nyumbani.
Kama hivyo, kumbe hivyo haina uadui. Pale kwenda kusikilizia tu. Alafu nachukua ndege nyingine na kuja nyumbani, haina shida.
Kwa hiyo ni ile ni backup.
Ile ni backup. Alafu imeenda kufichwa tu pale. Kwa hiyo miaka mitatu ile sangalaisha tu.
Ile sangaisha.
Ile sangalaisha.
Kwa hiyo utaweza
Oya, mechi moja tu. Mwamba ugali wake upo nusu kwa nusu.
nusu kwa nusu.
Wale wamba, nimeshakwambia. Wale wamba kama state vile.
ESA. Yaani wala rafiki wa kudumu.
Hawana adui ya kudumu, hawana rafiki wa kudumu.
Ukizingua kapa, tushaona wengi.
Ai. Jamani, tumpe muda tena huyu.
Huyu atatutesa.
Msogezeni yule ambaye anajua kabisa mashimo ya hapa yapoje, na akifikia anajua kabisa anafikiaje.
Tunataka nini?
Huyu tutaendelea kuwa naye, ila yule kwanza msogezeni. Sasa mwamba kwenda kupoa mikakati kakubali, akumbe mikakati ipo hivyo.
Kama mzunguko wa kurudi nyumbani.
Kama hajawaka mimi narudi. Hapa.
Hapo maana yake ni kwamba kama wamekaa chini wale kama wale, mimi sina shida.
Na ukija kuangalia kibunda anacholipwa sasa hivi ndio kibunda alikuwa anachokitaka mwanzo, wamba akamgomea. Sasa hivi kakubaliwa.
Kwa ai.
Achana na kitu ambacho kinachoitwa shida.
Bwana, tunataka tuone kipi kitawahi kukamilika, lakini miraji hizi za kwenu mbona kama nyingi?
Za nini?
Sajili za kwenu hizi.
Nyingi.
Hey.
Kuna baadhi ya wachezaji watatolewa tena kwa mkopo.
Toka kwa mkopo.
Kuna baadhi ya wachezaji watatolewa kwa mkopo wa ndani. Kuna wachezaji watatolewa kwa mkopo kama watatu wawili hivi. Yeah. Kwa hiyo wala usiwe na hofu.
Nani kwa sababu
Tutabaki na wale wale 28. Bado tupo kwenye chekeche.
ilo chekeche yenyewe si unatoa nani? Unatoa nani?
Tulia, Fadlu mwenyewe ndo atajua. Mimi mpaka sasa hivi kutoka bado sijawajua. Ila kwa kuondoka kwa Ateba nimefurahi.
Sasa Miraji nitaka nikuulize. Ateba alikuwa na tattoo ya Simba inakuwaje?
Sasa yeye si mshabiki. Kwani kuna shida ipo wapi? Sasa hivi anabaki mshabiki.
Kwa
Mara kwanza alikuwa mshabiki na mchezaji wa Simba.
ndio ile tattoo unaipeleka wapi Miraji?
Sasa hivi mshabiki. Sasa si mshabiki.
Wala niliona ile Miraji, si uliona?
Ateba ni mshabiki wa Simba.
Ndio.
Yaani sisi tulipata mshabiki akiwa mchezaji.
Lakini Miraji ukimwangalia Ateba ule mwili wenyewe unaona kama sio mchezaji hivi.
Sijui unanielewa? Chagamba, Ateba ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Sijui unanielewa? Ateba akajipoteza mwenyewe hapa.
Kitambaa chekundu.
Nakwambiaje? Mimi kuna wachezaji wa Simba nilikuwa napiga nao story. Sijui unanielewa, hapo katika idara ya uzuiaji. Sijui unanielewa, walikuwa na mkaba yule mwanamume kipindi anachokuja. Wanakwambia mara moja yule mwamba akikupiga konga uendi.
Umeisha.
Baadaye baada ya miezi kama mitatu miwili, anakwambia mara moja yule atapige mbili.
Hata weke konga mbili.
Ukifanya hivi tu hayumo. Nikauliza shida nini? Mara moja.
Vitambaa.
Hajui kusema no. Yule yes.
Bwana, katika kile ambacho kilikuwa kinaendelea toka jana mpaka leo hii, tetesi za usajili zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu dirisha linakaribia mwishoni kabisa. Kwa hiyo kama haujajiwahi ukafunga mahesabu yako mapema, ni kwamba kitakachokukuta ni kwamba utaambulia yale maandazi ya jioni yaliyoungua ungua yale ndio utakuwa kuja kuambulia. Lakini ukumbuke ya kwamba katika kuzichakata taarifa zote tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, wanaokupa wewe bima kulingana na changamoto zako, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi humo humo ambapo wanaitoa MGen. Lakini vile vile usisahau kwamba bima kwa ajili ya biashara inatolewa na MGen, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi pia utaipata MGen, na bima kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa kutoka ndani ya Afrika Mashariki Inapatikana pia MJN ambao wao wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini nafasi pekee ama njia pekee nyepesi zaidi ya zote kupata bima kutoka MJN ni kuskani QR code hii hapa, alafu unakata moja kwa moja mtandaoni, bila kusahau kwamba nambari ya mawasiliano ya kuwasiliana na MJN ni hii unayoiona hapa. Na mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, nikimaanisha kwamba wanauza mavazi yote ya Kiislamu. Lakini vile vile ofa bado zipo. 80,000 ambayo ilikuwa inauzwa kanzu moja utapata kanzu mbili, na utachukua size tofauti, material tofauti, rangi tofauti. Maana yake ni kwamba mimi na Miraji tukihitaji kanzu mbili tunaenda na shilingi 80,000, ambapo zamani hiyo 80,000 tungerudi na kanzu moja peke yake. Hakuna kilichonifurahisha zaidi kama zile diffuser za ndani.
Oya we.
Zinanukia.
Mimi mtaani oya oya sasa. Mimi mtaani oya oya, si unaona unyama huu?
Zinanukia. Afu mpya hiyo.
Na hizi za ofa zipo.
Zipo pia za ofa. Yaani kwa sasa hivi ukifika pale Kauga, chochote ambacho utakiona ama chochote kile ambacho unakifuatilia mtandaoni kupitia duka la Kauga unakipata kwa ofa hivi sasa. Wahi mapema kabisa, kwa sababu mwenyewe Halfani Kauga anakuambia kabisa kwamba mzigo unatembea. Kwa hiyo kama unahitaji kwenda mapema utapata vile vizuri vya mapema, na utakapochelewa utakutana na vile vya kuchelewa chelewa. Kwa hivyo sisi tuendelee kusisitiza kwamba fika mapema Kauga Kanzu Classic ambao wanapatikana makao yao makuu Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, ama pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Ukifika pale ambie mimi ni mwanafamilia wa Finest, alafu utakachokipata njoo tushukuru sisi baadaye. Shukrani sana kwa kutufuatilia.